Tatu. Tayari barabara letu limekabidhiwa kwa mkandarasi rasmi siku hii ya leo.
Mkandarasi huu tumempa barua ya kuanza kazi tarehe 14 mwezi wa pili na tunatarajia kazi hii ikamilike kwa muda takriban miezi 12. Kwa hivyo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025, kwa maana mwakani, barabara hii itakuwa imekamilika.
Rai yangu kwa wananchi, sisi ndio walinzi wa miradi hii. Tunapotambulishwa, madiwani hawatakuwa hapo barabarani muda wote, watendaji wa vijiji hawatakuwa barabarani muda wote, Mheshimiwa mbunge hatakuwa hapa barabarani muda wote, isipokuwa sisi wananchi watumia barabara na majirani wa barabara hii ndio ambao tutakuwa tunaona mienendo na shughuli zote zinazofanyika. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie, tusiharibu miundombinu, tusiibe malighafi zile ambazo zinakuja kutumika kwa ajili ya ujenzi huu. Kuna vifaa mbalimbali vitaletwa hapa na mkandarasi, vingine vitahifadhiwa katika maeneo yetu. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake ili kazi iishe katika ubora unaotakiwa. Tunafahamu umuhimu wa barabara hii kwa sisi wote ambao tunaitumia kwa kanda zote hizi za Lushamba, Kome na maeneo ya jirani. Kwa hiyo tusaidiane na serikali, tusaidiane na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunampatia ushirikiano mkandarasi, na sisi tunajitoa pale ambapo tutahitajika, hata nguvu kazi tuzifanye kwa hakika kuhakikisha kwamba kazi hii inaenda kwa uharaka, na pia tunalinda mali zote kuhakikisha kazi inaisha vizuri na katika ubora unaotakiwa.
Tumekuwa tukisimuliwa na baba zetu, tulikuwa tunasikia tu ni lami ile Dar es Salaam, unasikia tu na wala hujui rangi ya lami tulioko kanda huu, wengine kama hauwezi kutembea kufika kule, lakini baadaye ikafika Sengerema, Geita, tukawa tunasikia tu, yaani watu wanakuwa wanasema kokosha nikakatoshi kaka mizeze na sisi kwenda Buchosa kafike. Lakini leo tunakuja kushuhudia matengenezo ya lami kutoka Bukokwa kwenda Nyakalilo. Mheshimiwa, hongera sana. Walau tutakuwa na simulizi za watoto wetu kwamba bwana, kwenye utawala wa Eric Shigongo lami ilifika Buchosa.
Leo tumekusanyika hapa na viongozi wenzangu wote wa wilaya wako hapa. Tumekuja hapa na wataalamu wetu mmewaona wa barabara. Moyoni mwangu nina furaha sana leo kwa sababu tunakwenda kufanya jambo ambalo lilikuwa halijawahi kutokea. Bukokwa oye! Nyakalilo oye! Kome oye! Lushamba oye! Nianze na historia kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama alivyotangulia kuongea diwani, tulisaini mkataba wa kujenga barabara ya lami toka Sengerema mpaka Nyehunge. Sawa sawa? Na kila mtu aliona kwenye television mkataba unasainiwa. Uongo kweli? Kazi yangu ikawa imefika mahali nimesema sasa na nafuu. Sasa barabara itaanza kujengwa. Kwa bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, mkandarasi tuliyempata wa barabara hiyo ameonekana uwezo wake ni mdogo. Uwezo wake wa kujenga barabara ya Sengerema mpaka Nyehunge umeonekana ni mdogo, kwa sababu ana barabara nyingine iko Mbeya imemshinda. Sasa nikakutana na Mheshimiwa Waziri Bashungwa, nikamwambia tunafanyaje? Tukakubaliana tumtoe tuweke mkandarasi mwingine. Mchakato wa kumtoa tunataka uwe mchakato ambao hautatuletea shida kama serikali. Ukimtoa tu hivi anakimbia kwenye mahakama za kimataifa, anatushtaki, alafu kesho anakamata ndege yetu, si ndio? Sasa sisi tumekuwa wajanja, tumesema huyu tumtafute kwenye makaratasi. Tukafanikiwa kumtafuta kwenye makaratasi, tukamkuta na dosari zake, tumemng'ang'ania kwenye dosari hizo hizo. Tumeongea na mwanasheria mkuu wa serikali atumie dosari za kimkataba, tumuondoe, tumpe nafasi aliyekuwa wa pili, ili barabara ya Sengerema kwenda Nyehunge ianze kujengwa. Ndugu zangu, ni ukweli hii barabara itajengwa.
Na itaanza kujengwa chini ya uongozi wangu. Tumeelewana? Nimeambiwa itaanza kujengwa kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nilivyoambiwa na Mheshimiwa Waziri. Naomba tuipe nafasi serikali ishughulikie jambo hili ilifikishe mwisho, barabara ipite kuelekea Nyeunge. Sasa huyu bwana yule pale po na huyu wakasema, sasa sisi watu wa Nyakalilo itakuwaje? Kwa hiyo sisi sio Watanzania. Kwa hiyo sisi watu wa huku Kome, Rushamba sio Watanzania. Nikamwambia tulieni. Bahati nzuri tulikuwa na waziri hapa anaitwa Mbarawa Makame. Nikamfuata Mbarawa Makame nikamweleza, umenipa kesi nashindwa kuitatua. Akaingia kwenye mafaili akakuta kulifanyika usanifu mwaka 2017, lakini umefichwa chini ya kabati. Umefichwa chini ya nini? Kabati. Umefichwa. Na unafahamu mambo mengine haya ya kiutendaji yanataka tu mahusiano. Umeelewana? Yanataka tu mahusiano tu. Tukiongea na mahusiano mabaya na mtu anakukanyagia. Sawa sawa? Uongo kweli? Ukiwa na mahusiano mabaya mtu anafanyaje? Anakanyaga. Akikanyaga mpaka utoe mguu ni kazi. Nikaongea na Mbarawa. Naongea na media hapa, Mbarawa atasikia. Tukakubaliana tutoe mguu, tutoe faili tuweke juu ya meza. Tukatoa mguu, tukaweka faili juu ya meza. Mguu ulikuwa wa nani siwezi kuambia. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mna bahati nzuri moja muijui, mbunge wenu ni mbishi, mbunge wenu ni mgomvi inapokuja swala la maendeleo. Tumeelewana? Nataka niwaambie, faili mguu katolewa, faili kaja mezani, mchakato ukaanza upya. Leo hii mkandarasi ndio huyo hapa, tumekuja kumkabidhi barabara. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Barabara yetu ni ya kilomita 7. Tulipoomba tukaambiwa, bwana sikiliza, umekuja ghafla mno, tunakupa kwanza kilomita 3, bilioni 3.6 kama sikosei. Tumeelewana? Bajeti hii inayokuja kuanzia mwezi wa 7 tutakupa zinazobaki. Kwa hiyo kwenye bajeti nayoenda kukaa Dodoma kesho asubuhi na kwenda Dodoma, leo narudi Dar es Salaam usiku, kesho asubuhi na Dodoma. Kazi yangu ni kwenda kuzungumza na Mheshimiwa Waziri kuhusu kilomita zilizobaki. Na Bashungwa ni mtu msikivu, ni mtu mwelewa na anapenda huku kwa sababu huku ni kwa mama yake. Tumeelewana? Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, tuna kilomita 3 hawazimalizi ndani ya wiki moja. Sawa? Wanaziweka kwa mwaka huu. Ina maana pesa zitakutana. Nyie hamtajua kama zilikuja bilioni 3 kabla hawajamaliza mwaka mmoja, mwezi wa 8 zitaingia nyingine 3 nyingine. Kwa hiyo pesa zitakuja nini? Kwa hiyo mkandarasi hata simama, anajenga moja kwa moja kutoka Bukokwa mpaka Nyakalilo. CCM oye! Tanzania oye! Ama Mwasaya ama Murubile niyeteke lolo niyeteke nene ng'ong'oni ama maendeleo. Mnataka maendeleo, mnataka nini? Maendeleo. Kwa hiyo barabara yetu inakwenda moja kwa moja Nyakalilo. Kazi yangu sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nazungumza hapa na kiongozi wangu wa chama yuko hapa. Tamaa yangu mimi niwaambie, tamaa yangu mimi nataka siku nikiondoka madarakani nifanye jambo lifuatalo upande wa barabara. Sengerema mpaka Nyeunge, Nyeunge mpaka Kaunda kilomita 32. Tumeelewana? Alafu Bukokwa Nyakalilo, Nyakalilo Rushamba, Bushamba Iligamba Bulolo Bulyaheru mpaka kona ya Bwiru pale Bupando, unafahamu? Inakutana na barabara kutoka Nyehunge kwenda Kaunda. Nataka kuiona Buchosa ikiwa namna hiyo, ndivyo itakavyokuwa. Mimi ni mtu napenda sana kuacha alama, ndio maana wanawaambia kila siku napoongea na nyinyi, nampenda sana mbunge mmoja bwana anaitwa Lulegula sana, kwa sababu alifanya vitu mpaka leo hapo jimboni tunaonyeshana. Uongo kweli? Sasa mimi nataka niwe mfano wa Lulegula, nifanye vitu hawa watoto waje waseme alikuwepo mbunge anaitwa nani? Shigongo. Ndugu zangu wana Bukokwa na wana Nyehunge, wana Nyakalilo wote, wana Bukokwa wote na wana Buchosa wote, na waomba niunge mkono, na waomba muunge mheshimiwa mkono rais mkono wetu, na waomba muunge mkono madiwani wetu. Tumeelewana? Ili tufanye kazi ya kuondolea kero. Na nataka kuwahakikishia Buchosa itabadilika.